Karibu tena kupitia channel yetu ya YouTube unaonitazama hivi sasa. Kwa mada itakayoenda kuizungumzia, ukisikiliza you can drop your comment chini hapo, nitaisoma and then next time nikija na idea nyingine naweza kupitia comments zako, ili nitakapokuja na idea mpya basi nijue jinsi gani ya kuingia and then nijue watu nini wanahitaji na nini wanapendelea. By the way, leo nimekuja na mada ambayo inahusiana na kwamba wanawake tunavutiwa na wanaume wa aina gani? Yaani sio kama nyinyi tu wanaume ndio mnavutiwa na wanawake wa aina gani. Sisi wenyewe wanaume pia tunahitaji wanaume wenye mvuto wa aina gani. Especially sana kwenye jambo la usafi, kuwa smart smart ndio vitu ambavyo tunapendelea sana mara nyingi. Kikubwa zaidi jamani, usafi. Yaani napenda sana kuzungumzia kuhusu swala la usafi kwa sababu usafi haumati sehemu moja, unamata kote kote, kwa mwanaume na kwa mwanamke. Usafi ninaozungumzia kwa mwanaume, wanaume wengi sana wako rough kwa sababu ashajichukulia yeye ni mwanaume, so anajiona yeye hata akiwa rough is okay, wa kuwa smart ni mwanamke. No, that is not true. Inabidi mwanaume na wewe ujipende, uwe smart, uvae vizuri, nyoa vizuri nywele zako. Yaani kuwa mtu ambaye nikikutazama, yani appearance yako inakuwa iko vizuri, muonekano wako unavutia, ukivaa unapendeza. Hatuzungumzii usmart au kupendeza mpaka nguo za gharama, no, kwa sababu nguo za gharama, mtu wengi wanavaa nguo za gharama, lakini unakuta mtu kuvaa hajui pia na wala havutii kivo. Kwa hiyo nikizungumzia kuhusu usafi, ni usafi wa mwili wako, usafi wa kuvaa, usafi wa jinsi unavyojiweka, kuwa na kauli nzuri, kaa kaongea vizuri, yani huwa na muonekano fulani hivi unaovutia, kwa sababu sisi wanawake tunapenda pia wanaume ambao wana mivuto. Hasa hasa kuhusu swala la mavazi, wengi sana wanaume wako rafu. Unakuta yeye anachukulia kwamba yeye ni mwanaume kwa sababu anaenda kazini, kwa hiyo hawatojaji sana. Hapana, hizo ni alama ambazo mwenyewe mwanaume unajishushia. Mwanaume inabidi uwe smart, vaa vizuri, especially kama mimi navutiwa sana na mwanaume ambaye anavaa mashati. Yaani huo ni ugonjwa wangu mkubwa. Napenda mashati, napenda mwanaume akivaa shati hivi. And then labda niwaibie siri kwamba mimi mpenzi wangu yani kwanza yani ni mashati, yani nikiona shati, yani hata kama hela sina naweza kumwambia babe naomba hela. Yani akishanipa hela ajui hata ile hela anafanyia nini, lakini by the way naenda kununua shati ambayo unajua akivaa mpenzi wangu yani ata look smart, yani ata look vizuri, atakuwa na appearance ambayo itamvutia. Japo usiogope kumnunulia mpenzi wako nguo kwa kusema labda atavutiwa na watu wengine. No, hapana, mpendezeshe. Kama unapendeza, kwa nini usimpendezeshe? Kama una uwezo ambao kununua nguo ambayo si ya gharama, ni ya kiasi tu ambacho wewe mwenyewe unacho uwezo kukitoa, kwa nini usimpendezeshe? Mpendezeshe. Ila sisi wanawake tunapenda sana wanaume wenye mvuto, mwenye kuvaa vizuri, nywele zake amenyoa vizuri, kama zipo kidogo basi kachana, kidogo yuko smart, ndevu ziweke vizuri, yani hivyo tunapendelea na tunavutiwa sana sana. Kitu kingine cha pili ambacho kinachotuvutia kwa wanaume, I say kauli. Kauli. Yaani unaweza kaongea na mkaka, yani ukamkuta kauli ya, yani jinsi tu unavyoongea first unaweza kuisoma tabia yake huyu mtu ni aina gani. Lakini unaweza kukutana na mkaka ni mstaarabu, yani yuko very smart kuanzia mavazi mpaka kinywa chake. Yani mpaka kinywa chake anavyoongea, anaongea vizuri, anaongea point to point, yani yuko hivyo, ni mstaarabu, yani mpaka mtu inakuhamasisha, yani unakuwa unatamani tu kuvutiwa kuongea naye, hata vitu ambavyo stahili kumuuliza unajikuta tu unamuuliza ili mradi tu jinsi vile anavyoongea. Yani tunapenda kwa wanawake wengi sana tunavutiwa sana na wanaume wa aina hiyo. Kuhusu swala la mavazi, kunyoa vizuri, ndevu, mwonekano, kuwa smart. Haijalishi hata kama unafanya kazi, wengine wanasema sio unafanya kazi sijui garage, sio kufanya kazi sokoni. It's okay, tenganisha nguo zako za Kazini na mavazi yako ambayo mwenyewe unajua haya nikitoka navaa. Yaani ukikutana tena mtu anasema yes, yaani nimekutana na gentleman, nimekutana na mwanaume ambaye yaani kakugusa, ni sasa unamwangalia mara mbili mbili, lakini unakuta mtu haeleweki. Lakini mwingine pia so mwanaume tu, mwingine hata mwanamke anashindwa kumkeep mpenzi wake kuwa vizuri au mume wake kuwa vizuri. Unaona kabisa mume wako anaenda kazini, nguo haijakaa vizuri, unashinda hata kumrekebisha hata kakola cha kashati. Ah, anaenda kazini, kwa heri, kwa heri. Hata kama mmekorofishana, huwezi ukamwona tu mtu hivi anatoka yuko rafu. No, hilo ni jukumu lako wewe kama mpenzi, wewe kama mke. Anapotoka yule akipendeza, unanyoshewa wewe kidole, kwa sababu wewe ndio unaikaa naye ndani, lazima umweke smart ili awe smart. Hata kama mvuto sawa, usiogope kuibiwa, kwa sababu jiamini mwanamke, shughuli nayo ya ndani unaoifanya hiyo ndio inakusababisha wewe penzi lako lisiteteleke. Ile kikubwa nilichokuwa nikizungumzia ni hivi, tunaomba waomba kaka wa baba, jamani, tafuteni mvuto, tengenezeni mvuto. Appearance ndo kila kitu. Msiseme kwa vile si mko busy na kazi, sijui ndio mmeshinda hata kujikeep smart. No. Tunahitaji, na sisi tunavutiwa jamani, tunapenda kuwa na mwanaume ambaye yuko smart, ukitembea naye unaringa, baby, yani uko na gentleman, like this. So take it jamani, yani litieni akilini. Sina mengi ya kuongea, nilikuwa na tunakumbushana. Najua kila mtu anajua swala la kujifanya yeye awe msafi, la kujifanya yeye awe na muonekano, lakini tusijisahau sana. Kweli tuna majukumu, lakini sasa tusipoteze hadi mionekano yetu asilia. Nawapenda sana. Karibuni kupitia channel yetu ya YouTube. Drop your comment hapo chini. Next time nitakuja na idea nyingine. Nitaanza kusoma hizo comment chini ili nijue watu wangu, wapenzi wangu, mnapendelea kitu gani. I love you so much and you're welcome.